Siku ya jana kama uliona ile hashtag ambaye alianzisha Diamond Platinumz ya nitakukera zaidi, watu wengi walisubiria labda Diamond kwa sababu ni msanii anaweza kaachia nyimbo bonge la dude nini likawakera watu mtaani, lakini sababu haswa kuanzisha ile hashtag ilikuwa ni kipindi mpya ambacho kinazinduliwa Wasafi FM kinaitwa Mashamshamu, ambapo kwenye kipindi wako watu watatu, kuna Juma Lokole, kuna dadangu
Mashamsham.
Naitwa Double D D I D A Dida.
alafu tunamaliza na Mnyamwezi kabisa.
Babu Idi Idris Kitaa hapa. Ehe, hatari jamani.
Bwana, kabla sijaja kwa Juma, na mimi naomba nianze kwa waheshimiwa hapa, watu wakubwa sana ambao tulikuwa Times FM na sasa hivi tumehamia Wasafi, na tunavyoamini sisi wa Tanzania lazima chokochoko zitakuwepo tu, hazikosekani.
Hazinisumbui, hazinisumbui. Nimeanza kusemwa toka niko tumboni mwa mama yangu. Na meno yangu 32, binadamu ananisumbua, hanisumbui.
Okay.
Najua chokochoko zipo.
Lazima.
Watamchokoa pweza, mimi hawatoniweza.
Vipi bwana, tunaiona wapi sasa hivi Wasafi? Tumekuja na kipindi, nasema tumehama na kijiji chetu cha Times tumekihamishia Wasafi. Wewe unazungumziaje hii mwelekeo wa kwenu kama nyie?
Ni hatua ya maisha ambavyo kama hivi ambavyo ilivyo tumetoka, lakini yote katika utafutaji, yote katika kuendeleza gurudumu liwe zuri zaidi. Wasafi kulikuwa hakuna kitu cha kuwa connect Waswahili kama ambacho tunakifanya sisi, na mziki huu kwa mara ya kwanza ndo tunauleta hapa. Kwa hiyo nafikiri ni hatua nzuri, ni sehemu sahihi na wakati sahihi. Sasa Waswahili wenzetu nao wanapata wanachokitaka kupitia Wasafi FM.
Okay, sawa, dadangu kachoka sana, amefanya vitu vikubwa karibia kama masaa 2 kama sikosei.
Yeah.
Tumeingia Wasafi na maneno yapo mengi sana kuhusiana na Diamond kuwaiba su watangazaji, anakwapua, su kafanyaje?
Ananiiba. Ananiibaje sasa kwa mfano jamani, mimi mtoto mdogo mpaka Diamond wasimsingizie. Ni makubaliano, ni watu ambao wamekaa chini, sijakurupuka na ni kazi na maisha mengine yanatakiwa yaendelee. Sasa ananiibaje mimi kwa mfano? Mimi hawezi kuniiba. Umeona, atabaki kuwa CEO, atabaki kuwa mdogo wangu, nitabaki kufanya kazi na yeye. Kwa hiyo mimi mtu akisema kaibwa, yani atasema mengi. Mimi najua watu wanaendelea kuongea, wataendelea kuongea, wasiache kuongea. Kila wanapoongea sisi kwetu sifa zinaongezeka. Umeelewa? Kwa hiyo mimi najua binadamu wamezaliwa wanasema na meno yao. Kwa hiyo mimi hawanisumbui, sijaibwa na watu hawezi kuniiba, ila nimekuja kwa matakwa yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kama wanafikiri nimeibwa,
Nimeangalia kwenye peji yako ya Instagram tayari tushaaga kule. Bwana, tunawashukuru sana.
siku nyingi nimeaga siku nyingi na wala sijaondoka kwa ubaya, na ndio maana hata mkurugenzi wangu aliweza kuongea kwenye radio kwamba ameniruhusu, amenipa baraka tele. Nimefanya kazi miaka 18. Hawajui nimepita wapi, nimeenda wapi. Kwa hiyo wasiongee sana wasichokijua. Kwa hiyo cha msingi tu wajue kwamba nina baraka kutoka kwa mamangu mzazi aliyenizaa mpaka bosi wangu alioniajiri. Kwa hiyo hata na huko nilikoajiriwa pia nimeingia na baraka. Kwa hiyo ni wao tu.
Tumekuja vizuri sana kwa sababu kipindi kimekuja muda mwafaka. Watanzania wanasema muda mwafaka. Kuna wambea wako pembeni hapa. Hawa ndo wadokoaji ambao wanatuletea kwenye vipindi.
Watawadokoa sana.
Yani unaambiwa kwamba kama umeona limekukera basi tambua litakukera zaidi kadri siku ambavyo zinazidi kwenda.
Maana hii 2020 ndio kwanza mwezi wa pili
Kwa hiyo popote ulipo, najua pengine labda umekereka kwa namna moja au nyingine, lakini tutazidi kukukera kwa sababu shughuli ndo kwanza imeanza, ndo kwanza good morning hii.
au nyingine ndio tutazidi kukukera zaidi.
Oh, ndo tunazindua.
Kabisa.
Okay.
Mkifika evening balaa.
Okay, tumekuja na vitu gani vipya sasa hivi? Tuko kwenye season nyingine, mimi najua ni maisha mapya, kituo kipya, tunaanza, tumekutana na watu tofauti pia. Kitu gani ambacho labda kitakuja kutufanya sisi ambao tulikuwa Times FM tuonekane tumekuja kufanya kitu kipya, tusirudie kile ambacho labda tulikuwa tunafanya. Sio kibaya, ila tujaribu kufanya extraordinary zaidi.
Unajua sisi ni wabunifu. Vikikaa vichwa vichwa ni wabunifu. Unajua mpaka wamezunguka wakamwona mtu anaitwa Dida anafaa. Ina maana kwamba kuna kitu ambacho wamekiona ndani yangu. Inawezekana sio mcheza judo, sio mcheza sarakasi, lakini nina vitu vyangu. Nikivitoa redioni kuna mtu anasikia raha. Inawezekana nisikupe vitu vipya zaidi unavyovitaka, lakini yale maneno nikikugusa kunako mtima, yani wewe mwenyewe unasikia raha. Yani sio lazima mimi nitafanya nini ama Lokole atafanya nini, Idris atafanya nini, wao watuachie sisi, manake sisi ndo wafanyaji.
Yani mambo mengine yatawaumiza.
Tawakera zaidi. Idris, umekuwa mtaalamu sana kwa hivi vipindi vya Uswahilini zaidi.
Yatawakera zaidi.
Vipindi vya Uswahilini tuseme tumekulia Uswahilini au kuna namna fulani sisi tumejaribu kujibrand?
Of course kwa sababu nimetoka Uswahilini. Mimi nyumbani kwetu Magomeni, nimekuwa pale mtaa wa Makuti, nimezaliwa nani Muhimbili, nikakuwa pale shule nenda hizi za pale pale Magomeni. Kwa hiyo nafikiri ni kwa sababu ya umtaa, kutoka mtaani. Lakini pia kuishi na watu. Najua mtu aliyetoka mtaani kuishi na watu ni mazingira, kwa unajifunza vitu vingi, na ndio maana pengine upande huo na kuwa na uweza zaidi, kwa sababu nimekuwa nipo katika situation na bado nipo Uswahilini.
Dadangu Dida, vipindi vya Uswahili hivi unahisi vina faida gani kwa jamii?
Unajua mambo mengi hayako Masaki ujue. Mambo mengi yako Uswahilini. Shida nyingi ziko Uswahilini, raha ziko Uswahilini. Unajua ukimchukua mtu wa Masaki ukamleta Uswahilini labda hawezi kukopa na sisi, lakini sisi wa Uswazi ndio tunajua maisha ya Uswazi yakoje. Umeona? Kwa hiyo vina raha yake. Yaani hata wewe mwenyewe kuna vitu vinakukuna, unaweza ukampata Amida wako wa Uswahilini ujue, ukawa anakupa raha kuliko mtoto wa Masaki. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakupa raha vya Uswahilini. Tunapenda Uswahili kwa sababu sisi ni Waswahili, hamna mzungu. Yaani hapa kati yetu hamna wa Masaki ujue. Yaani ukijiuliza hapa kuna Wamasaki? Hamna Wamasaki.
Hakuna hata
Kwa hiyo ni mambo yote yanatokea huko. Kwa hiyo vitu vya Uswahili kwetu ndio vyenyewe. Kwa hiyo tutawapa tu.
kabisa.
Wasijali.
Bwana Idrisi, ni swali hili nataka umzungumzie kidogo Dida. Ukimtaja Dida tunalenga sasa mambo ya Uswahilini, viduara duara, vigodoro godoro, yani vile vya mambo ya kusutana kusutana. Umefanya kazi muda mrefu sana na Dida mpaka hivi sasa. Wewe mkiwa watatu hapa. Wewe Dida unamzungumziaje kwa maneno matatu?
I say Dida kusema kweli yani nikisema nizungumze zaidi nitamaliza siku nzima. Yani mwanamke ambaye sijawahi kuona, nimefanya kazi na watu wengi, lakini nimefanya naye kazi pia muda mrefu zaidi. Ni mwanamke ambaye mwenye huruma, ni mwanamke muwazi, mkweli, anapenda kufanya wenzake wote msogee, wote muende. Yani ile unavyojua ile mama kama mama, yani mlezi, ushanielewa vizuri, ndo roho ya Dida, mwanamke mwenye roho nyeupe. Lakini pia unajua watu wengi unaweza kufanya naye kazi, lakini mtu mwingine kumbe akupendi, anakufanyia hivi na hivi, lakini yeye ni mtu ambaye mwenye roho safi, yani usafi ndani yake. Nikimtazama naona ni mtu ambaye yani akikutazama tu unajua, yani unajua kabisa anakupa direction nzuri. Kwa hiyo ni watu wachache sana ambao watu kama hao. Niseme tu kusema namshukuru, kuna namna moja au nyingine kanipa experience ya kutosha, kaongeza vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Kwa Mwenyezi Mungu ambariki, ni mdada tu mwenye roho yake safi nyeupe, na ndio maana unamuona azeeki huyo, yuko hivi hivi.
Yuko gado. Okay, sawa. Dangu Dida. Tumefanya kazi Times FM zaidi ya miaka 10.
Miaka 18 baba.
Zaidi ya miaka 15 sasa.
18.
Miaka 10.
Toka chuchu saa 6 mpaka imeslip.
Mpaka imelala.
Mpaka imeslip. Nimesema Kiingereza kuoneshana msisitizo kwamba zamani ilikuwa ime stand up. Sasa hivi imeslip.
Sleep.
Kwa miaka 18 mjomba.
Okay, sawa, mimi najua umefuatwa na vituo vingi sana vikikuomba kufanya kazi.
Yeah, sana sana na wanajijua.
Vingi sana. Lakini mwisho wa siku tumevikata vyote hivyo. Wasafi wamekuja na sijajua kama umechukua muda gani kukuapproach mpaka kukubali kufanya nao kazi, lakini tumewakubalia. Point ni tumewakubalia. Hasa kitu ambacho unahisi kimekushawishi sana kufanya kazi na Wasafi nini?
Ni muda ukifika, kwa sababu hata huko nilikotakiwa nilipewa donge nono zaidi la kutoka kwenye redio yangu, lakini nikakaa nikajifikiria nikasema hapana, siwezi kutoka. Muda ulikuwa hujafika. Yaani sasa hivi muda ndio umefika. Yaani unajua muda sahihi ni wa Mungu. Yaani watu wakubali wakatae. Yaani sio kwamba labda Dida kaona sijui nini maisha magumu. Mimi mwenyewe najua kutafuta hela. Mimi mwenyewe najua kutafuta hela. Yaani na maisha yangu naishi unajua eh. Lakini muda ukifika, wakati ukifika, kwa sababu hata mwanzo nilikuwa namuomba bosi wangu kipindi hicho kwamba naomba kuna naenda kuonyesha kwamba kuna watu hao wananitaka na anajua kuna watu wananitaka na sio mmoja au wawili, lakini alikuwa anakataa na mimi nilikuwa nasema okay basi nabaki. Why imefikia hatua sasa hivi nimesema kwamba okay fine, na mimi nimekubali na yeye amekubali, amenisafia nia. Muda wa Mungu umefika. Ina maana kama ni nafasi yangu sasa hivi Dida kuwaka nitawaka. Kama ni muda wangu wa kufifia kama kibatari kilichokosa mafuta itafika, lakini kikubwa zaidi ni kwamba muda na wakati ndio wa sasa.
Sawa, Idris, tutegemee nini sasa bro?
Tutegemee mambo makubwa, tutegemee mambo mazuri, tutegemee mambo watu Waswahili, tutegemee vitu vingi sana vizuri kuanzia kesho. Watu tuwasikilize kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 8 kamili za mchana. Kwa hiyo tutegemee kitu kikubwa sana. Nafikiri balaa umeliona.
Amelishuhudia.
Umelishuhudia, yes.
Na ataendelea kulishuhudia.
Kwa hiyo popote mlipo majirani salama, popote mlipo.
Okay, sawa, tupige kile kikauli chetu cha mwisho kile tuna.
Kipi?
Nitakukera.
2020 nitakukera zaidi.
Okay, sawa. Sawa sawa. Ngoja nimalizane na Juma.